Na muungano wa walimu wakuu wa shule za upili nchini umekosoa hatua ya serikali ya kusitisha bima ya afya kwa wanafunzi wa shule za upili. Kupitia mwenyekiti wao Kahi Indimuli, wanasema kuwa bima ya EduAfya ni muhimu sana kwa wanafunzi. Hata hivyo, wangetaka ifanyiwe marekebisho ili kuwezesha shule kubakisha pesa za kununua dawa na kuwalipa wauguzi wanaofanya kazi shuleni.
The figure of 1,600 being taken per child, we felt was a little bit too high, because the school was left with nothing to be able to manage certain illnesses. For example, payment of a school nurse for the schools that had nurses.
Nao makachero kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wamemkamata afisa mmoja wa ngazi ya juu kutoka kaunti ya Vihiga kwa tuhuma za kuhusika na ufisadi. Afisa mkuu katika idara ya elimu, sayansi na teknolojia, Daktari Noel Malanda alikesha kizuizini katika kituo cha polisi cha Port, kaunti ya Kisumu baada ya kukamatwa kwa shutuma za kushurutisha mkandarasi kumpa hongo. Msemaji wa EACC Eric Ngumbi alithibitisha kukamatwa kwa Malanda akiongeza kuwa shilingi 400,000 zilipatikana ofisini mwake na hakuweza kueleza zilitoka wapi. Ngumbi akisema kuwa pesa hizo zilinaswa na EACC na zitasalia kizuizini kama ushahidi dhidi ya afisa huyo. Aidha, maafisa zaidi wanatarajiwa kukamatwa juma lijalo katika kaunti ya Vihiga kwa madai ya kushiriki ubadhirifu wa mali ya umma.